49 mstari wa 17, neno la Mungu linasema, Dani atakuwa nyoka barabarani, BAFE katika njia, aumaye visigino vya farasi, hata apandaye ataanguka chali. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Hili somo nilikuwa nalitafakari sana, maana neno linasema, narudia tena, Dani atakuwa nyoka barabarani, BAFE katika njia, aumaye visigino vya farasi, hata apandaye ataanguka chini. Sifa ya huyu nyoka ambaye tunajifunza leo, jina lake anaitwa BAFE. Lakini huyu nyoka BAFE ni nyoka ambaye anasimama katika njia za watu. Aidha inaweza kuwa ni njia ya mafanikio, njia ya kibali, njia yako, kwenye njia yako kukutana na Mungu, kwenye njia kuelekea breakthrough, yule nyoka anasimama kuzuia. Biblia inasema kazi yake ni kuuma visigino vya farasi. Nilikuwa najiuliza, hivi farasi wana visigino? Mwenye kisigino ni mwanadamu na farasi anakuwaga na kwato. Kwa hiyo anaposema visigino vya farasi, maana yake anamaanisha ni wanadamu, maana farasi ni mnyama anaenda kwa kasi. Kwa maana yake kuna watu ambao wamepewa neema. Yani cha kwanza kabisa, huyu nyoka anapunguza kasi ya watu, maana farasi ni mnyama mwenye kasi. Visigino anavyo mwanadamu, farasi anakuwa. Kwani anasema visigino vya farasi? Nikaja kurealize kwamba visigino vya farasi inamaanisha ni kuna watu ambao Mungu amewapa hatua za kwenda kasi. Kwa mfano, ameanzisha biashara leo, ndani ya miezi mitatu anamtaji, ameshazalisha pesa za kutosha. Huyu nyoka BAFE anakisimama katika njia, kazi yake ni kung'ata vile visigino, anakamata zile hatua. Biblia inasema hata apandaye ataanguka chali. Kwa hiyo mwishoni huyu mtu tunaona hawezi kuendelea, anaanguka chali kibiashara, kinini, na mtu amekula loss akati hakuwa vile. Nikaja kugundua kwamba huyu nyoka ni nyoka mwenye mahesabu makali sana. Kuna deliverance moja nilikuwa naifanya kwa rafiki yangu mmoja. Yeye alikuwa kuanzia form 1. Kuanzia form 1 alikuwa ni mtu anayepata division 1, akifeli kidogo ni 2, 1 2 1 2. Lakini form 4 huwezi amini alikuja alipata 4. Kwa nini alipata 4? Kuja kumfanyia deliverance, tukaja kugundua kwamba, maana nilionyeshwa nilipofunua kwamba yule mtu alikuwa ni mtu ambaye anapenda kuazima vitu, kuazimisha watu vitu. Siku moja akamwazimisha kijana mmoja peni yake. Wakati amemwazimisha, ndo yule nyoka alipita katika ile njia, alisimama katika njia yake ya elimu, lakini ile sumu iliingilia kwa kupitia ile peni. Kwa hiyo ile kalamu alivyomwazima kumrudishia hivi, ndo ufahamu wake ukawa umeshikwa, kuna ndo kaanza akaenda akafeli. Bwana Yesu asifiwe. Huyu nyoka BAFE akikung'ata unaweza usione matokeo leo, lakini matokeo ukaiona baada ya muda mrefu sana mbele. Najua hujanielewa mtumishi wa Mungu. Kuna mtu anaweza akalala akaota usiku kwenye ndoto ameng'atwa na nyoka. Na ukiota umeng'atwa na nyoka, ukianza kuchunguza asilimia kubwa, baada ya pale maisha yako yanaanza kuchange taratibu. Pesa inaanza kuyeyuka, mambo yako yanaanza kuwa hayaendi. Kwa nini? Ile sumu inavyozidi kukaa ndani yako, inakuwa inaua baadhi ya vitu vilivyoko ndani yako. Kuna siku, kuna mtu mmoja alikuwa ananiambia, mtumishi, mimi waga naota niko peku, niko nini? Peku, alafu anakimbizwa na nyoka. Lakini akikimbizwa na nyoka, anakupo hawezi kukimbia, anaona mimi hawezi kukimbia nyoka kama anakaribia kumkamata. Na najua wako wengi humu wanaonisikiliza, na wewe mwenyewe unanisikiliza yamkini kawa ni miongoni mwao. Sikiliza somo hili la kuhusu. Basi Roho wa Mungu akanipa ufunuo yule mtu ambaye alikuwa anakimbizwa na nyoka alafu hawezi kukimbia katika ndoto, anaona spidi yake ni ndogo. Maana yake ni nini, mtu wa Mungu? Maana yake huyu ni nyoka wa BAFE. Ni nyoka BAFE ambaye huyu mtu pamoja na kukimbia anajua hawezi kufika popote. Na nyoka nilikwambia paka ukamuona kwenye ndoto, manake kuna kitu ana uhalali nacho, anafuata uhalali. Na huyu nyoka BAFE anadili na position, nafasi iliyopo. Kwa mfano, kuna rafiki yangu mmoja tulikuwa tunasoma naye chuo cha uhasibu hapa. Tulivyokuwa tunasoma naye alikuwa amechukua kozi ya accounting. Kusoma kozi ya accounting kasoma mwaka mmoja akafeli. Akarudia tena ile mitihani, kashindwa kuchomoa. Mwishoni akaamua abadilishe kozi.
Akabadilisha akaingia kozi nyingine. Kwa hiyo tunakuja kujua ni nini baadaye, ni yule nyoka. Na baadaye katika ile kozi kukaa akaendelea kufuatiliwa. Vile vile hata maofisini unakuta mtu amesomea hiki, lakini hali ya maisha inampeleka anafanya kazi ya kitu ambacho hajaitiwa. Kwa nini? Kitu cha ile kazi yake unakuta hakipo, akienda na kosa nafasi, anafanya nini? Kwa nini? Yule nyoka anasimama katika njia, anazuia mambo yako, anazuia mipango yako. Kazi yake ni kukutoa katika kiti. Unakuta uko ofisini unafanya kazi, mwisho ghafla tu unakuja unatolewa katika ile nafasi yako. Maana tulisema nyoka ni mnyama anayependa utawala, na huyo aina BAFE anapenda kukutoa katika njia au kukukosesha au kukuua kabisa. Na ili nyoka umpige lazima ujue ni aina gani ya nyoka. Huwezi kudili na nyoka kama hujui ni aina gani. Huyu BAFE huwezi kudili naye kama unavyodili na Leviathan, kama ulivyosoma hapo juu. Hiyo kama ulivyosoma hiyo posta iliyopita na ilo somo lililopita. Bwana Yesu asifiwe sana. Tofauti ya kudili na huyu nyoka aina ya BAFE, huyu nyoka BAFE, cha kwanza kabisa ni lazima ujue ni njia gani aliyoipitia. Maana kuna wengine BAFE, wengine wametegwa njiani, sumu zao ziko katika njia, unakuta yai limepasuliwa njia panda, ndo BAFE ametegwa. Unavyopita pale anagonga kisigino, matokeo yake unaanza kuyaona taratibu, nyoka ametegwa katika njia, unakuta mayai yamepasuliwa, mtu ameoga njiani, umetegewa madawa njiani, ndio yani mitego yote ile inayotegwa na wachawi njiani, hiyo inakuwa ni mitego ya BAFE. Kwa unakuta mtu ameruka madawa njiani, miguu ikaanza kuvimba, ikaanza kuuma. Unakuta mtoto ameumwa muda mrefu, unakuta ni sumu ya BAFE ilinamsumbua. Na huyu sumu ya BAFE asilimia kubwa unakuta mwingine ameumwa na, unakuta asilimia kubwa ya haya magonjwa ya kurithi kama pumu nini yanasababishwa na sumu ya huyu BAFE. Kwa hiyo ukiwa na dili, huwezi dili na ile pumu moja kwa moja, lazima utafute njia aliyopitia BAFE, uanze kusafisha ile njia, uzibe yale malango, ujue ni njia gani amenanili. Kuna mwingine ameanika nguo nje, ni BAFE akaja akaweka sumu. Kwa hiyo unakuta ni njia nyingi nyingi ambazo zinamruhusu BAFE apite. Na ukiona mtu mwingine anataka kukata tamaa, anatamani kugairi mambo, anafanya biashara hii na mama, ujue katika biashara na mama mara hiki mara kila anachoshika kishikiki, ujue kuna sumu ya BAFE, lazima udili nayo. Biblia katika kitabu cha Isaya 47, I think kama sikosei, kama nitakosea sorry, I'm a human, I can make a mistake. Inasema katika siku zile Bwana atachukua upanga wake kumwadhibu na kumkatakata Leviathan. Kwa hiyo Leviathan, cha kwanza kabisa mtakiwa uwe una upanga wa Mungu wenye nguvu. Una upataji wa upanga. Kanuni ya kuchukua ule upanga wenye nguvu ni kukaa chini ya magoti, kuomba toba, kuondoa ule uhalali, kuomba toba mbele za Mungu, kuondoa uhalali wa yule Leviathan. Kisha unachukua upanga, unamwadhibu, unamkata, anaondoka. Lakini BAFE unadili na visigino na sumu zake nyingine zinakaa kwenye mikono. Unakuta mtu aking'ata mikono, kazi zake za mikono haziendi, anang'ata miguuni, unakuta apige hatua haendi popote. Maana yule nyoka anahakikisha kila utakapoenda utakataliwa, vitu vyako vitakufa, mtaji utamezwa. Biblia inasema atakuwa nyoka barabarani. Kuna wengine unakuta anaota ndoto nyoka anang'ata watu, watu wanakufa, nyoka anafanya hivyo, anamng'ata. Ukiona umeng'atwa na nyoka, hebu tafuta msaada wa kiroho, utolewe ile sumu na watumishi wa Mungu. Au kama unaweza kufunga, unaweza ukafunga, ukaomba heavy heavy prayer na Mungu atakusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Kutokana na muda wangu haunitoshi kuendelea